Nanyi ndugu zangu waumini wote, Kristo, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametujalia kukutana tena kama wanakanisa, kanisa mahalia hapa jimboni Dar es Salaam, katika kipindi hiki ambacho kanisa zima lipo katika mwendo wa sinodi ya maaskofu. Na mada ambayo basi nimepewa ili kuizungumza kwenu ni juu ya kanisa la kisinodi na sinodi ya maaskofu. Lakini kabla ya kuendelea na mada hiyo, ningependa tujikumbushe kidogo yale machache ambayo hadi sasa tumeshayafanya na ambayo bado yapo mbele yetu katika mchakato huu wa sinodi ya maaskofu katika ngazi ya awali ya kanisa mahalia. Itakumbukwa kwamba mwaka jana, mwaka 2021, Baba Mtakatifu Francis alipotangaza kuwepo kwa sinodi hii ya maaskofu ambayo kilele chake kitakuwa mwezi Oktoba mwaka 2023, ilielekezwa kwamba mara baada ya ufunguzi wa sinodi kule Roma tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2021, kuwepo pia uzinduzi katika hatua ya majimbo kote ulimwenguni. Uzinduzi ambao nasi kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam tuliufanya tarehe 17 ya mwezi Oktoba mwaka 2021, tarehe ambayo ilielekezwa na sekretarieti kuu ya sinodi ya maaskofu kule Roma. Uzinduzi huu tunafahamu fika jinsi ulivyofana, kwa jinsi ambavyo waamini wa jimbo kuu la Dar es Salaam mlijitokeza kwa wingi pale Msimbazi Center, na hivi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kufanikisha hatua hiyo ya kwanza. Lakini kabla ya uzinduzi ule, ikumbukwe kwamba tulifanya semina katika dekania zetu zote kwa mwezi Septemba ili kujenga ufahamu na uelewa wa sinodi ya maaskofu. Na baada ya uzinduzi tukaendelea na semina hizo ambazo tuliziita ni semina elekezi katika kuwapa viongozi wetu wa halmashauri ya walei parokia, katika parokia, katika dekania, katika jimbo uelewa wa hii sinodi ambayo tunaendelea nayo. Semina hizi zilijumuisha pia madekano, maparoko wote, mapadre wengine wote, wenye viti wa kamati tendaji za parokia pamoja na waamini wengine. Ilishirikisha parokia teule, tulishirikisha mafrateri toka seminari zetu kuu za Segerea na seminari kuu ya Redemptoris Mater, seminari yetu ya jimbo. Tulishirikisha waseminari na waseminari wa malezi pamoja na waseminari wadogo wa Visiga. Tukashirikisha watawa wa kike na wa kiume, makatekista, utoto mtakatifu, vijana na wanafunzi wa elimu ya juu, ili kuhakikisha kwamba makundi yote yanafikiwa na ujumbe huu mahususi wa sinodi, na wanapeleka sasa katika jumuiya zao mbalimbali, iwe ni jumuiya za kitawa, iwe ni jumuiya zetu ndogo ndogo, iwe ni katika vyuo na katika mashule yetu, ujumbe huo wa kisinodi. Kwa hivyo makundi haya yote tunakumbuka tuliwapa dodoso ili kuweza kuzisambaza katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika nyumba za kitawa, ili kuhakikisha kwamba kila mwakanisa anafikiwa na nafasi hii mahususi ya kutoa maoni na kutoa zaidi kile ambacho Roho Mtakatifu anakisikizisha ndani yake kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Maana sinodi yenyewe kwa kweli inatualika kupyaisha kanisa, inatualika kufanya uamsho wa maisha na umisionari wa kanisa.
Mchakato wa sinodi katika jimbo letu kwa sasa, na wakumbusha kwamba unaelekea katika hatua ile ya dodoso, tunaelekea ukingoni mwa hatua hiyo ya majadiliano katika jumuiya zetu ndogo ndogo, katika nyumba za watawa, maseminarini na popote ambapo dodoso zilifikishwa. Niwakumbushe kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe ya kesho, tarehe 30 Januari, na baada ya hapo basi viongozi wote wanaohusika wataanza kuzirudisha hizo dodoso kuanzia tarehe 31 Januari, yani Jumatatu, kuzirudisha kila mahali ambapo wameelekezwa katika ile kalenda kubwa ya kisinodi ya mwendo wa sinodi katika jimbo letu. Baada ya kukumbusha hayo machache, basi niombe sasa turudi katika mada yetu ambayo tunaizungumzia leo, kanisa la kisinodi na sinodi ya maaskofu. Kipengele cha kwanza ambacho ningependa tukigusie kwa faida ya wengine ambao bado hawajasikia na pengine katika semina zetu hawakuwepo, ni maana ya neno sinodi. Pengine mtu anaweza kaa anajiuliza tu sinodi, sinodi, lakini sasa sinodi ni nini? Neno sinodi linatokana na muunganiko wa maneno mawili ya Kigiriki, neno sin linalomaanisha pamoja na hodos lenye kumaanisha njia au barabara, ambamo tunajua barabara ni mahali ambapo basi watu wanapita. Kwa hiyo neno sinodi ambalo sasa ukijumuisha hayo maneno mawili sin na hodos kwa Kigiriki yanaunda neno moja synodos, ambalo linamaanisha kutembea pamoja au kukutanika pamoja. Walatini wenyewe wamependa kulitafsiri kwa neno concilium, yaani baraza au mtaguso. Hivyo kutokana na neno hilo sinodi, yaani kutembea pamoja, sinodi ya maaskofu inatutaka sisi sote kama wanakanisa kutembea pamoja, walei, maaskofu, mapadre na Baba Mtakatifu, wote kwa pamoja tuwe kitu kimoja, tutembee pamoja. Lakini tunaalikwa kutembea pamoja katika jambo gani? Tunaalikwa kutembea pamoja katika maisha na umisionari wa kanisa. Kila mmoja wetu ahusishwe na ashiriki katika maisha ya kila siku ya kanisa na katika uinjilishaji. Huo ndio wito wa sinodi hii, ndio mwaliko tunaopewa wanakanisa wote kushiriki maisha ya kanisa ya kila siku na katika uinjilishaji. Lakini pia katika maana yake ya kawaida, neno sinodi ni baraza la kanisa ambalo linakusanyika kuamua swala fulani la kimafundisho, kuamua swala fulani la kiutawala, kuamua swala fulani la kiimani, na hasa jinsi ya kutekeleza mipango mbalimbali ya kichungaji. Na ndio maana tunakuwa na aina mbalimbali pia za sinodi. Sinodi inaweza kuwa ni sinodi ya maaskofu kama hii ambayo tunaendelea nayo, inaweza kuwa ni sinodi ya kijimbo pia, ili kuweza kufanikisha mpango wa kichungaji katika nyanja mbalimbali za maisha ya kanisa mahalia. Tunakumbuka katika nchi yetu walau majimbo ambayo nayakumbuka kwamba yameshawahi kuwa na sinodi za kimajimbo, mojawapo ni jimbo la Iringa na jimbo la Mwanza, nadhani na jimbo la Arusha kama nakumbuka vizuri, wameshawahi kuwa pia na sinodi ya kijimbo. Tulipokuwa tunafanya semina mbalimbali, kati ya maswali ambayo yameibuka kipindi hiki tunapoendelea na mchakato wa sinodi Ni swali hili: kwa nini sinodi ya maaskofu? Kwa nini sinodi ya maaskofu? Sinodi ya maaskofu, awali ya yote niseme kwamba ni zao la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Ni utaratibu wa mikutano ya vipindi ya maaskofu wa Kanisa Katoliki la Roma ambao ulianzishwa na Mtakatifu Paulo wa Sita mwaka 1965 kama njia ya kuendeleza namna ya kuyaishi mang'amuzi ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Niwakumbushe kwamba mwaka huu, mwaka wa 2022, ni mwaka wa 60 tangu Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ulipoanza. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano uliketi mwaka wa 1962 mpaka mwaka 1965. Na katika mambo mengi ambayo basi mtaguso uliyaongea baada ya hii miaka 60 kupita, kwa sehemu kubwa bado mambo mengi hayajaweza kutekelezwa katika namna inavyopaswa. Kwa namna nyingine ni kwamba bado hatujachimba vya kutosha, bado hatujafukua vya kutosha hazina hizo zilizopo katika mafundisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Na ndio maana sasa kunakuwa na vipindi hivi vya sinodi ambavyo Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alianzisha sinodi za maaskofu ili mara kwa mara waweze kujikumbusha na kupitia mafundisho ya kanisa ambayo yalipitishwa na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwa ajili ya kuendelea kuyatekeleza katika kanisa. Na kwa kweli mkutano huu wa 16 wa sinodi ya maaskofu ambao Baba Mtakatifu Francisco ameuitisha na ambao tumeuanza katika ngazi hii ya majimbo, ambayo basi kilele chake kitakuwa mwezi Oktoba mwaka 2021, ni moja ya njia hizi za kuyaishi mang'amuzi ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, hususan muono wa kanisa kama ushirika, yani communion. Na hivi upekee wa sinodi hii ya sasa ni kwamba sinodi hii iwe sinodi shirikishi, ishirikishe waamini wote. Mnamo tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka wa 2015, wakati wa kuadhimisha sherehe za miaka 50 tangu kuanzishwa sinodi ya maaskofu, Baba Mtakatifu Francisco alieleza nia yake ya kuwa na nia moja, kuwa na njia moja ya kutembea pamoja kati ya walei na wachungaji. Hivyo sinodi hii ya maaskofu inayoendelea ni sinodi jumuishi au sinodi shirikishi. Baba Mtakatifu amependa kwamba sinodi hii ijumuishe sauti ya kila mwanakanisa, na ndio maana Roma ikatuma hizo dodoso ambazo tunaendelea nazo mpaka sasa, ili kusikia sauti ya kila mbatizwa, sauti ya kila mbatizwa. Katika safari hii ya pamoja ya taifa la Mungu, Baba Mtakatifu anaalika tufahamu ya kwamba mchango wa kila mwanakanisa ni wa muhimu katika mchakato huu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi kila mmoja wetu, isiwe kwamba ni wachache ndio wazungumzaji, iwe katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo, iwe katika maisha ya parokia, iwe ni katika maisha ya jimbo. Isiwe kwamba wazungumzaji au watoaji maoni ni wachache. Kila mmoja anaangaziwa na Roho Mtakatifu kuweza kutoa mchango wake, na kwa namna pekee kila mmoja anapewa karama na Roho Mtakatifu kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kulistawisha kanisa.
Na katika hotuba hiyo ambayo nimeidokeza ya tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2015, Baba Mtakatifu Francisco anasemaje? Anasema ni hasa njia hii ya sinodi au niseme ya usinodi ambayo Mungu anaitarajia kwa kanisa la milenia ya tatu. Ni njia hii ya mazungumzano, ni njia hii ya kwenda pamoja, ni njia hii ya kutembea pamoja kama wana kanisa ambayo Mungu anaitarajia kwa kanisa la milenia ya tatu. Hivyo Baba Mtakatifu anatualika kanisa zima kutafakari mada yenye maamuzi mazito juu ya maisha na umisionari wa kanisa, mada juu ya kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, kwani kutembea pamoja, kutembea kwetu pamoja ndiko kunadhihirisha wazi asili ya kanisa kama taifa la Mungu la kihija, taifa la Mungu lililo safarini na la kimisionari. Lakini hatufaa tutambue pia kwamba safari hii ya kisinodi ambayo kimsingi inafuata mwamko wa upyaishaji au uamsho wa kanisa uliopendekezwa na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ni zawadi ambayo tunapewa na Mungu, lakini pia ni jukumu ambalo lipo mbele yetu, katika maana kwamba kwa kutembea pamoja kanisa litapata nafasi ya kujifunza kwa kupitia uzoefu wake ni njia zipi zinaweza kulisaidia kuishi zaidi na kudhihirisha zaidi ushirika, kufikia ushiriki mkamilifu wa kila mwanakanisa katika kulistawisha kanisa na kutekeleza wajibu wake wa kimisionari kwa ulimwengu mzima. Na ndio maana ya kuwa na hizi dodoso ambazo tunaendelea nazo, kama ambavyo nimesema, kutaka kuona nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba kuna ushiriki wa kutosha kwa kila mwanakanisa katika kulifanikisha kanisa katika wajibu wake wa kutangaza Injili. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kipengele cha tatu ambacho ningependa tukione ni usinodi kama msingi wa kanisa. Kwa kweli sinodi hii inatupatia nafasi ya kujitafakari kama kanisa na kwa namna pekee kulifahamu vizuri kanisa. Sisi kama wanakanisa tulielewe kanisa letu. Kwa hivyo tuone usinodi kama msingi wa kanisa. Kivipi? Kanisa kama katika msingi wake kwa kweli ni la kisinodi. Dhana ya usinodi ni dhana kongwe sana katika mapokeo ya kanisa. Sio dhana ngeni au mpya, sio kitu kipya ambacho ndio kwa mara ya kwanza labda kanisa inakifanyia kazi. Kile anachotwalika Baba Mtakatifu kwa kufuatia mang'amuzi ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ni kuamsha dhana hiyo ya usinodi katika kanisa, ambayo kama ambavyo nimedokeza ni dhana kongwe. Dhana ya usinodi kwa sasa inatuelekeza katika kutembea pamoja. Na tunapoongelea kutembea pamoja kwa ujumla, kutembea moja kwa moja tunaalikwa kuwaza uwepo wa njia ambamo tunatembea. Unapoongelea swala la kutembea, basi unawaza kwamba kuna njia. Hatuwazi kutembea kwenye miba, hatuwazi kutembea kwenye mazao, tunawaza kutembea katika njia.
Kwa hivyo tunapoongelea kutembea pamoja, wazo la msingi linalounganika nalo ni kutembea katika njia. Na njia yetu kwa kweli si nyingine. Njia yetu si nyingine isipokuwa ni Kristo mwenyewe ambaye anajitambulisha kwetu kama njia, ukweli na uzima. Injili ya Yohane sura ya 16 aya sura ya 14 aya ya 6. Na tumesikia vizuri katika mahubiri, katika homilia ambayo ametupatia Baba Askofu Mkuu kwamba Wakristo wa kwanza walijitambulisha kama watu, walitambulikana kama watu wa njia, kama wafuasi wa njia. Kirejea Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 2. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, kwa maana kwamba wafuasi wa Kristo aliye njia, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Kwa hivyo unaona dhana ya sinodi inaunganika moja kwa moja na dhana ya njia. Dhana ya kutembea pamoja inaunganika moja kwa moja na dhana ya njia. Tunaalikwa kutembea katika njia ambayo ni Kristo mwenyewe. Njia inatuelekeza na inatuongoza kumfikia Mungu mwenyewe. Kumbe dhana ya sinodi, yaani kutembea pamoja, inapounganishwa moja kwa moja na dhana ya njia, vinatuelekeza kutambua kwamba usinodi ni zaidi ya mkutano wa kikanisa au mikutano ya maaskofu. Usinodi ni zaidi ya mikutano, ni zaidi ya kukutana tu pamoja, bali ni usinodi ni namna mahususi ya kuishi na kutenda ya kanisa ambayo inadhihirisha na kudhihirisha kuwa kwake ushirika ambapo waamini wote wanatembea pamoja, wanakusanyika pamoja na kila mmoja anatimiza wajibu wake katika kazi ya uinjilishaji. Dhana ya sinodi inadhihirisha namna ya kutenda na namna ya kuishi, namna ya kuishi na namna ya kutenda, au kama Walatini wanavyosema modus vivendi et modus operandi of the church. Inadhihirisha wazi jinsi gani kanisa linapaswa kuishi, inadhihirisha jinsi gani kanisa linapaswa kutenda. Kwa hiyo usinodi sio tu kubaki katika dhana hiyo ya mikutano, bali tuingie katika kuwaza sasa kwamba usinodi ndiyo namna ya kuishi na kutenda ya kanisa. Ndio kusema kwamba katika kuishi na kutenda kwake kanisa linapaswa kuwa jumuishi na shirikishi, likimshirikisha kila mbatizwa na sote kwa pamoja kutembea kwa pamoja katika njia hiyo, yani Kristo. Hivyo huko kutembea kwa pamoja katika njia hiyo ya Kristo kujidhihirishe katika namna kanisa linavyoishi na linavyotenda katika uinjilishaji wake. Kwa maneno mengine ni kwamba ushirika wa kanisa unadhihirika kipekee katika dhana ya usinodi, katika kutembea pamoja. Kanisa linapoishi na kutenda katika moyo wa kisinodi, huo moyo wa kwenda pamoja, linadhihirisha waziwazi kwamba kwa ubatizo wetu sisi sote tumempokea Roho huyo mmoja ambaye anatuunganisha na Baba na Mwana na ambaye anatuunganisha sisi kwa sisi, hivyo kutufanya tuwe na ushirika na Utatu Mtakatifu Na pia tuwe na ushirika kati yetu sisi wenyewe. Na ndio maana tunasema kauli mbiu hiyo ya sinodi kama kanisa la kisinodi ni ushirika, ushiriki na umisionari. Na Roho Mtakatifu huyo huyo anayetuunganisha sote anatugawia kila mmoja wetu karama mbalimbali, anatugawia kila mmoja wetu vipawa mbalimbali ili kulistawisha kanisa na kushiriki katika kazi ya uinjilishaji. Na hapo sasa ndipo dhana ya ushiriki na umisionari inaingia na kueleweka waziwazi. Vipawa hivi ambavyo tunapewa sio kwa ajili yako mwenyewe. Karama ambazo Mungu Roho Mtakatifu ananijalia sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Na ndio maana inakuja sasa dhana ya kutoka, kwamba unapokuwa umepewa hayo mapaji unatumwa, unatoka kwenda kuyatumia kwa ajili ya mwingine, kwenda kumtumikia mwingine. Dhana ya kutoka, dhana ya kwenda kueneza, dhana ya umisionari inatoka katika chimbuko hilo la ubatizo na vipawa ambavyo kila mmoja wetu anapewa na Roho Mtakatifu. Na kwa kweli kama Paulo mtume anavyotufundisha juu ya uelewa wa kanisa kama mwili wa Kristo, na mwili huu ambao una viungo vingi, lakini viungo hivi japo kwamba ni vingi, ni mwili mmoja, vinafanya huu mwili, viungo hivi vingi vinafanya mwili mmoja. Na hapa ni nafasi nzuri pia sasa ya kujiuliza kwamba huu mwili mmoja, tuchukulie wewe kama mwanadamu ambaye una viungo mbalimbali vya mwili, huwezi kuondoka nyumbani kwako ukaenda mahali fulani ukasema basi ninakwenda na miguu peke yake, mikono ninaiacha nyumbani, ninakwenda na kichwa peke yake, miguu ninaiacha nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwili unakwenda pamoja na viungo vyote kwa pamoja ambavyo vinafanya mwili kuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mapaji haya ambayo Mungu anatujalia ni kwa ajili ya kutoka na kwenda kuitangaza Injili, na kutoka huko tunapaswa kupafanya kwa umoja wetu kwa pamoja, kwa umoja wetu kwa pamoja kama wana kanisa. Kiungo kimoja peke yake hakiwezi kufanya kazi ya kanisa zima. Tunapaswa kwenda katika mwendo huo wa kisinodi, kila kiungo kiweze kutoa mchango wake, kila mmoja aweze kutoa mchango wake katika huo mwili fumbo wa Kristo. Na ndio maana kauli yetu mbiu ya sinodi inatuambia tuwe na ushirika, tuwe na ushiriki na tutekeleze umisionari. Kwa hivyo dhana ya usinodi kwa kweli inatupeleka moja kwa moja katika asili ya kanisa kama ushirika, kwamba katika huo ushirika basi Mungu anapogawa mapaji yake tunaalikwa kutoka na kwenda kuitangaza Injili. Kwa maneno mengine ni kwamba tunaposema kanisa ni ushirika unaoletwa na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba usinodi umo ndani yake. Dhana ya usinodi imo ndani ya dhana yenyewe ya ushirika. Na kwa kuwa kwa ubatizo wetu sisi sote tu wamoja, basi kwa kwetu wamoja katika ubatizo huo kunadhihirika wazi na kudhihirike wazi katika kuwa kwetu wamoja katika maisha na utendaji wa kanisa. Mapaji haya ambayo Mungu ametujalia kwa ajili ya utume katika kanisa, Baba Askofu Musomba ametuelezea vizuri, ni kwa ajili ya kushirikishana na sio kwa ajili ya kuoneana wivu. Kama mtu ana karama fulani, muache aitekeleze na muache aitumie, kwa sababu kwa kufanya hivyo anatekeleza hiyo dhana ya Kujenga mwili fumbo wa Kristo, kulistawisha kanisa. Na kama watu ambao tumenyweshwa huyo Roho mmoja, kama Paulo Mtume anavyotuandikia katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 13, basi tunawajibika kudhihirisha huo umoja unaoletwa na Roho Mtakatifu katika kutembea pamoja katika nyanja hizo mbalimbali za maisha ya kanisa, kama ambavyo nimesema katika nyanja ya kwanza kabisa, nyanja ya familia, maanake kwamba huo upamoja uanze kudhihirika kwanza katika maisha ya kifamilia. Kama katika familia hakuna ushirikiano, ni vigumu sana na ni nadra sana wanafamilia watakuwa na ushirikiano mzuri na wanaparokia. Familia ambalo ni kanisa la nyumbani linaalikwa basi kuanza kuonyesha hiyo dhana ya ushirikiano, dhana ya kusikilizana, dhana ya kisinodi, dhana ya kwenda pamoja, kwanza katika familia. Na baada ya hapo basi ndipo unaingiza sasa katika jumuiya ndogo ndogo katika maisha ya parokia. Paroko asitembee peke yake na waamini wanabaki peke yao. Waumini wasitembee peke yao pasipo ushirikishwaji na ushirikishaji wa paroko na kadhalika. Sote twende kwa pamoja. Sinodi inatualika kukuza roho ya ushirikiano baina ya wakleri na walei katika kulistawisha kanisa na kueneza Injili, bila kuwafanya walei kuwa wakleri na bila kuwafanya wakleri kuwa walei, bali kila mmoja kadiri Roho Mtakatifu anavyomjalia awe mdau katika kazi ya uenezaji wa Injili. Lengo ni kuwa na moyo mmoja na roho moja katika safari yetu ya kwenda kwa Mungu, kama anavyotuambia Mtakatifu Agostino. Na hilo ndilo kanisa analotarajia Mungu, kama Baba Mtakatifu Francisco anavyotuambia, kanisa analotarajia Mungu katika milenia hii ya tatu, yaani kanisa linalokwenda pamoja, kanisa la kisinodi. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kipengele kifuatacho tuangalie kwa pamoja dhana ya usinodi katika historia. Dhana ya usinodi katika historia. Mfano wa kwanza ambao tunakutana nao katika historia wa namna ya kuenenda kisinodi au kimasikilizano, kimajadiliano ni ule mtaguso wa Yerusalemu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Mtaguso ambao uliitishwa ili kutatua shida kubwa iliyozuka juu ya swala la tohara na juu ya ufuataji wa sheria za Kiyahudi kwa watu wa mataifa walioongokea imani, kufuata sheria ya Torati. Ni Roho Mtakatifu aliyewaongoza mitume katika kufuata njia ya kufikia maamuzi sahihi. Na ndio maana hata sisi tuna sala hiyo ya kuombea sinodi ambayo tunaitumia katika vikao vyetu vya jumuiya ndogo ndogo kipindi hiki cha mwendo wa sinodi, na ambayo hata leo Baba Askofu Mkuu ametuongoza kuisali. Kwa hivyo tunaona katika mtaguso huo wa Yerusalemu ni Roho Mtakatifu ndiyo aliwaongoza mitume katika majadiliano, katika masikilizano na kufikia mwafaka. Mtaguso huu wa Yerusalemu unadhihirisha waziwazi Namna njema ya kufikia maamuzi kwa njia ya upamoja, kwa njia ya usinodi. Mtaguso wa Yerusalemu ni dhihirisho la usinodi ambapo kanisa la kitume katika wakati ambapo lilipaswa kufanya maamuzi mazito na muhimu linakutana kusikilizana. Hili ni tukio la kisinodi. Kwa hivyo katika milenia ya kwanza, yani miaka 1000 ya kwanza ya maisha ya kanisa, dhana ya kutembea pamoja, yani dhana ya kutembea kisinodi, ilikuwa ni namna ya kawaida kabisa ya utendaji katika kanisa. Hivi tunapokuwa na sinodi nyakati zetu hizi, tusishangae na kuona kwamba ni kitu kipya. Na hivi katika muono huo wa utembeaji wa pamoja katika milenia ya kwanza, wale ambao walionekana kuleta mgawanyo katika kanisa na kukwamisha kutembea pamoja na hivyo kuathiri ushirika wa kanisa, walipingwa na mababa wa kanisa. Hivyo utendaji wa kisinodi katika kanisa ulidhihirika katika ngazi zote za kanisa, iwe ni kanisa mahalia, iwe ni kanisa la kikanda au kanisa zima la kiulimwengu. Hivi kwamba kanisa na sinodi viliweza kuonekana kama visawe. Kiswahili kinakuwa na tunakumbushwa kutumia maneno yetu vizuri ya Kiswahili. Sijui wangapi wamenielewa niliposema kwamba kanisa na sinodi viliweza kuonekana kama visawe. Labda nikiazima lugha ya wenzetu ndipo tutaelewana kwamba vilionekana kwamba ni synonymous, ni visawe, kanisa na sinodi. Huo ndio mtazamo ambao ulitawala sana kipindi cha milenia ya kwanza. Na kwa kweli wazo hilo la kanisa na sinodi kuwa visawe, yani kuwa synonymous, ni wazo la tafakari ya